Unasikia usiku ni mingurumu, mwamu alto ténor, mwingine basse ngrrr, asubuhi neema ya Bwana inatukutanisha. Patia Yesu makofi. Tusimame tusome neno la Mungu. Tasoma andiko mbili, tuanze na Mathayo sura 21 mstari wa 14. Tusome kwa jina la Yesu. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. 15. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, "Hosana mwana wa Daudi," walikasirika, walikasirika. Amen. Tukamate Yohana sura 9. Yohana sura 9 mstari wa kwanza, tusome kwa jina la Yesu. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, "Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?" Yesu akajibu, "Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi." Amen. Kaa chini, unashangilia neno la Bwana. Shangilia neno la Bwana. Ongeza mikono, ongeza mikono. Piga mikono, piga mikono. Kwa ajili ya Bwana, haiko juu ya député. Piga mikono juu ya Bwana. Ongeza hayo mikono yako. Rusha kwa ajili ya Bwana. Ongeza na vigelegele. Ile mikono ikuwe masilaha, iangushe kila roho za giza. Ikuwe bunduki, iangushe kila mapepo. Iangushe kila uchawi. Kigelegele ile iwe kigelegele ya ushindi. Hosana, hosana. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina niite Imani Kubwa, ni mhubiri wa habari njema. Mungu amenibariki, nimeoa, nina mke na sasa hivi nina mtoto mmoja, na Mungu amenibariki ule mtoto sasa niko mwa hii mkutano. Amen. Mke wangu amezaa siku ya tatu na tuko hapa, si neema ya Bwana. Nilikuwa sema mwanamke ndamuita Evangeline, lakini hivi ni mwanaume, basi ataitwa Evangile. Sifa kwa Bwana. Tuko na somo ambayo tuko nayo juma inayosema Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Mwanzo ya mkutano nilisema iko vibaya sana kuambatana na mwenye haujui. Haleluya. Ni jambo baya sana kuambatana na mtu usiyemjua, kwa sababu ndo wale Wakristo unaona ni Wakristo wanaomba Mungu lakini wanamwogopa shetani. Ni Wakristo wanaomba Mungu lakini wanaogopa wachawi. Kuna watu hapa wanaomba lakini wanaamini wachawi wanaweza kuwaharibia maisha. Oro Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya nguvu za kichawi. Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya mapepo. Haleluya. Ni muumba wa mbingu na nchi, ni muumba wa ardhi, ni muumba wa manyama yote tunayoyaona duniani, ni muumba wa wewe na mimi. Sifa kwa Bwana. Ukijiangalia, kuna kipindi najaribu ku detail ama kuikala kuwaza makubwa ya Mungu. Bukavu tuko watu milioni, Mkongo tuko watu milioni, Tanzania kuna watu, Burundi kuna watu, Ulaya kuna watu, lakini hakuna sura yangu mwa hii dunia. Unajua vile? Hakuna Imani huyu mwe unaona hapa, niko mi peke mdunia. Mi najiulizaka, eske Mungu ayamalizaka masura, lakini akiajikuta na mtoto wangu alizaliwa, anakuya na sura yake. Rusha makofi kwa ajili ya Bwana. Bwana yetu ni mkubwa. Haleluya. Tuko msemaine ya Pasaka.
Na leo ni siku ya mitende na matawi. Tulikuwa muibada ya kwanza na Mungu ametusaidia tumemaliza, tunaingia muibada ya pili. Tunasoma habari za Yesu. Nataka nianzie ku Yohana nimalizie ku Yesu kuingia Yerusalemu. Haleluya. Tunasoma habari za Yesu sura 9 ya Yohana. Biblia inasema Yesu iko anatembea, anapita mjia fulani. Tuache fuyo. Anapita mjia fulani. Katika kupita kwake akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Na alipomwona mtu yule ni kipofu tangu kuzaliwa, mitume wake wakamuuliza swali. Walipoona ule mtu kipofu, wakamuuliza, je, ni baba yake au mama yake au ndugu zake waliofanya dhambi au yeye mwenyewe kusudi azaliwe kipofu? Manake akili za mitume walijua wakimuona mtu kilema yupo na dhambi, wakimuona mtu kipofu yupo na dhambi, wakimuona mtu kuna kiungo hana, wanaona dhambi ndani yake. Wakamuuliza, ni nani aliyetenda dhambi mpaka akazaliwa kipofu? Yesu akawajibu swali nzuri, akawaambia hakuna aliyetenda dhambi. Mama yake hajatenda dhambi, ndugu zake hawajatenda dhambi, wala yeye mwenyewe hajatenda dhambi. Kitu ya pili, yupo hivi kwa sababu kazi za Mungu zipate kudhihirika ndani yake. Haleluya. Nitaka kusema hivi, unapomwona mtu mfupi sio makosa yake. Kwa sababu kuna watu wanakudharau juu uko mfupi. Kuna watu wanakudharau juu uko mrefu. Kuna watu wanaona una maisha magumu kanisani, hawawezi kukusalimia. Haiko makosa ya mtu kuzaliwa maisha ya kimaskini. Unapomwona mtu ana mbele ana nyuma, sio makosa yake. Haleluya. Katikati yetu hapa ni nani angechukia azaliwe na mtoto, awe mtoto wa tajiri, awe mtoto ambaye baba yake amefanikiwa, awe mtoto ambaye amesomea Ulaya naye ameendelea, ameishi ndoto zake, lakini kwa sababu hayo yote hatujapangiwa na Bwana, ndiyo kwa maana tumezaliwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usinikasirikie, haiko makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Punda kufungwa haikuwa kosa yake, alifungwa na watu wengine. Unapoona watu magumu maisha inawachapa, usifikirie ni kupenda yao. Siku moja niko ninahubiri sehemu, nikamwita mtu mama fulani, nikamuuliza, leo Bwana akikubariki anakupa pesa nzuri, unaweza nunua wapi? Akanambia, Mungu akinibariki naweza kununua muhipodrome. Haleluya. Nikamwambia kwako wapi? Akanambia Ruzizi, njoo kwangu. Nikamwambia kumbe na wewe uko ndoto ya hipodrome. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu yuko na akili hapa. Mungu akimubariki kuko fasi anaweza enda. Ukiona mtu yuko na maisha magumu, hajaomba Mungu ampe maisha magumu. Kitu nilijifunza, hakuna mtu anaweza omba buzee, hakuna mtu anaweza omba kifo, na hakuna mtu anaweza omba bumaskini. Ukiona vinapata mtu, Mungu. Haleluya. Tusikwazikiane, tusikwazikiane, tusisemane mubaya, tusiache kusalimiana mkanisa. Kukuhubiri Pasaka ni mzuri, lakini mapendo na upendo ni mzuri zaidi. Yesu alikuja kuokoa watu wenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu mwenzako anakuya na nguo moya lendi mpaka dimanche, mnamwikalia renio. Ona huyu anaanza kanuka yashu. Ona huyu anakuwa na maisha gani? Mnamwikalia vikao. Bwana Yesu aturumie sana. Naoa mke wangu siku moja, familia moja inakuja kuniambia, sitaki kuisema, aseme tutaangalia sasa gisi utamlea, tutaangalia gisi utamlea. Nikamwambia ndamlea gisi Mungu anataka, mimi hapana gisi weye unataka, na sitaishi juu wewe unasema, ndaishi juu Bwana anasema. Bibi yangu alikuwa mwekunda kukonfondre watu, salifika nikamtia mskala ya weusi, kajipakala skala akakuwa mweusi. Watu wana hey, unamharibisha, haina problem. Sawa, alinyamanza. Leo ni mafuta ingine. Haleluya.
Tuache kusemana. Haleluya. Ukiniona maisha yangu ni magumu, nikamate mikono tusonge mbele na Bwana. Ile ndiyo kanisa. Kanisa ni upendo, kanisa ni upendo. Yesu akasema haiko makosa yake. Kuna kipindi naikaa, mbona najiuliza wengine wanasoma theology, kwa nini na mimi nisisome? Haleluya. Kwa nini na mimi nisingezaliwa? Baba yangu ni mlevi wa nguvu, alikufa mlevi, bakwa bobote balevi, mie peke njo mtumishi wa Mungu mfamilia. Hana franga, hana mbele, hana nyuma. Hata fasi ya kumsikia bangesema hana fasi. Bangemkamataka mikono yule anakaukia pale na anakufa. Bwana turumie. Unaponiona haiko makosa. Na mimi ningetamani kuzaliwa na watu wazuri. Ningetamani, haleluya, babangu awe na quelque chose, lakini Mungu alipanga vile. Mungu aliona vile. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda Dubai haina probleme, usizarau wenyewe wanauzisha mkamagema. Unaenda China haina probleme, hapana kuzarau wenyewe wanabakia mwaka kasoko hapa. Hakuna mwanaweza penda ile maisha. Bwana asifiwe. Mungu angetutiaka siku moja atuambie unataka nikupeleke wapi? Angesema aye mtu unibebe na mie mnyumba fulani, unibebe maisha mazuri. Mama, bangeulizaka batoto yako kama wewe njoo utabazala. Kuko mwenye batoto yake bangemkatalaka. Mimi nasema bongo. Batoto yako sasa bangesema huyu usinibebe pale. Kuko mwenye angekatala batoto yake, lakini tulipangiwa na Bwana. Mwambie mwenzako haiko makosa yangu. Haleluya. Haiko makosa yangu. Kitu ya pili, Yesu akasema kazi za Mungu zipate kudhihirika ndani yake. Kuna mtu anapitia shida juu Mungu ajitukuze kupitia ile shida. Haleluya. Kuna mtu anakesha hapa juu Mungu akileta ndoa ya magazin, watu waheshimie Mungu na waseme Mungu anapanaka ndoa. Matatizo mtu iko nayo, kuna wengine ni mlango ya miujiza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nipe amina nisikie. Haleluya. Haiko kila magumu kusema ni kuko wengine Mungu anawaweka tu. Haleluya. Sasa Mungu ataonekana watu waseme yes kuna Mungu wa kweli. Sasa Mungu ataonekana watu waseme yes kuna Mungu wa kweli. Wanapokuona ulikuwa maskini, hey, uko naenda msoko nyama zinakucheka. Zinakwambia huna franga ya kutuuza. Kumbe Mungu yuko na kuandaa. Kuna siku nyama zitakunegosie. Iko siku nyama zitakwambia tuuze na sie. Ulisauza bishogolo sana. Tuuze na sie. Haleluya, haleluya. Kuna kipindi utapita msoko viatu vinakucheka. Meko siku viatu vitakunegosie. Oh, haleluya. Unaenda pangia mama nyumba, unamwambia nipangishe munyumba, anakudharau. Meko siku watakupangia na weye. Iko siku na wewe maisha yako itabadilika. Bwana atakutendea. Bwana atabadilisha historia ya maisha. Mama wanayua tuliongea juzi. Banani banakumbuka kwetu tulitokaka. Kwa ile malambo, nana na yo malambo. Mabilote na katika hivi eh? Kisha tuzegebe tunasamuka. Kule njo Mungu ametutoa. Wengi hawakuwa wanayua nguo za $100. Ulikuwa unazijua we? Ulikuwa unayua mafuta ya $15. Mawese njo ilikuwa mafuta. Batoto ya 2000, 2011 hawezi elewa 2009. Mesie batate tunayua. Haleluya. Msione magari leo. Tuliishi bila magari. Me Bwana ametutoa kule, ametutakatisha. Mtu anaweza kuwa na kitu leo na Bwana anamkumbuka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kazi ya Mungu ipate kudhihirika. Akafanya nini? Biblia inasema akakamata matope, akaitemea mate. Alipoitemea mate, akampaka kwa macho. Akamwambia nenda ukaoge Siloamu. Nifate hapa. Alipoenda kukoga Siloamu, wengine wa Injili wanasema akawaona watu kama miti inayotembea. Tuko pamoja? Akaanza ona watu sa miti. Manake angekuwa na shoka au mpanga angekatakata makala ile siku, anasema ifo nichome makala sana juu watu ni miti, kumbe ni watu. Haleluya. Unaweza ikala hapa, unaikala na mtu macho yako iko namuona ni maskini, kumbe ni tajiri wa kesho.
Mungu akusukule macho ujue venye uko nabo pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuko badada hapa ni babibi ya gouverneur kesho. Kuko badada hapa ni babibi ya pastere bakubwa kesho. Acha mazarau, mwambie Bwana akusukule macho uone venye uko nabo. Peut-être macho yako iko na kudanganya, mie ni mkosefu, kumbe kesho niko nakupa vitu vikubwa vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe macho ya mzuri, uone watu vya uko nabo. Kama ni wafanya zambi uwaone, kama ni wapagani uwaone, banajabu zinifu uwaone. Mungu akupasule macho. Haleluya. Unaweza wabariki watu leo, kumbe kesho watakubariki na wewe. Unaweza wasaidia leo, kumbe kesho watakusaidia. Mungu anaweza permettre upatie mtu kopo ya mai leo, kumbe kesho atagérer Regideso. Ayayayayaya. Mungu anaweza permettre upatie mtu mai leo, kumbe yeye ndio ataleta facture ya mai maisha ya kesho, yeye ndio atakuwa directeur wa Regideso. Haleluya. Mungu akufungule macho uyue kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimtakatisha macho aone sawa sawa. Twende mu Mathayo 21 nimalize. Biblia inasema nini? Tuligusa hapa muibada ya kwanza. Biblia inasema alipokuwa anatembea akawaambia wawili, mwende hapo mbele mfungue punda amefungwa na mwanapunda. Bamama wametuimbia na wametupatia mfano. Mfungue punda amefungwa na mwanapunda, muniletee. Nipe masikio. Mtu akiwauliza semeni Bwana anaacha. Nijibie pale, Bwana anaacha. Punda haiko ya Yesu, mwana punda haiko ya Yesu. Me Yesu anakamata autorité mu vyenye viko vyake. Na tukisoma habari wakati anaenda andaa Pasaka, banafunzi wanamwambia tukuandalie Pasaka wapi? Akamwambia mwende, mtakutanana na mtu anatoka kushamba, mumwambie abaoneshe chumba cha wageni kwamba Bwana wenu anataka kufanya Pasaka. Manake Yesu anajimilikishaka vitu vya viko vyake. Yesu anakuwaka autorité mu vitu vya viko vyake. Haleluya. Saba alikukamata wakati unazaliwa. Ulizaliwa mfamilia ya mapepo, ulizaliwa mfamilia ya uchawi. Bazazi yako bakakutoa sadaka, bakasema huyu hataendeleaka. Mekulipopita miaka ukampa Yesu maisha, ukaamua kuokoka, ukampa Yesu maisha. Yesu atakuya kusaidia. Hana besoin balikufungaka wapi, hana besoin familia yako ili kukamata wapi. Atasema Bwana anaacha na weye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana besoin kwenye walikufungaka, walikutia sijui wapi makopo gani, ulizaliwa mfamilia gani, ya kwamba uko familia yenye hauwezi endelea, maisha yako haiwezi badilika, na wewe hawezi jenga. Unajua hapa kuna watu walizaliwa mfamilia yenye habatajengaka. Kwa watu walizaliwa mfamilia yenye mu miaka 40 unakufa, au miaka 10. Kuko baba walizaliwa mfamilia yenye washere wabo, yani tajiri ni mbeba bunga, njoo wabo tajiri. Mwingine wabo tajiri ni keke se, kaka security mwenye anachungaka milango, njoo kaka yabo wa tajiri. Weye mimi nakemea ile mikoshi, nakemea ile mikoshi, niko nasema weye utaendelea na utapanda viwango, maisha yako itabadilika. Yesu atakutoa katika vifungo vya familia yako na atakupa uzima na utaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwende mfungue punda na mwana punda, mumlete. Saba naenda bakabauliza, mnambeba wapi? Bwana anafanya, Bwana anamhitaji. Nguvu ya Yesu ikagusa na watu wakamwachilia. Walipomwachilia akakuya. Kitu kinanishangaza, Yesu hakusema mfungue tu punda, alisema na mwana. Haleluya. Mufunuo hautaendelea we peke, utaendelea na familia yako, kizazi yako itaendelea, jamaa yako itaendelea, oh, kazi zako zitaendelea, Mungu amekuja kusema nami siku ya leo ya kwamba kila kwenye balifunga roho yako baiachilie katika jina la Yesu. Kwenye balifunga familia yako, niko kumazabau ya SMYRNA chini ya baba Pastere Nabino, na libere kila mazabau ya giza iliyokukamata, bakuache huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, na deklare ndoa yako, na deklare safari yako, na deklare mafanikio, na deklare prosperite, na deklare familia yako. Bali kufunga wapi? Wapi walikamata nyota yako? Wapi walikamata maisha yako? Balikwambia hutazalaka tena, balikwambia hutasafiri tena. Mubiblia muko batasa, ndio, lakini mubiblia hamuna beba alikufa batasa. Mama yangu Isara alikuwa tasa, mesana kufa alizala Isaka. Ana alikuwa tasa sana kufa na zala Samueli. Oh, namuona nani mwingine? Rahel alikuwa tasa, mesana zala akamzala nani? Yusufu na Benjamin. Haina probleme matatizo uko unapitia, me hautakufa mwa ile matatizo. Bwana atakuotesha nywele kwa jina la Yesu. Bwana atakuotesha nywele kwa jina la Yesu. Bwana atakuotesha nywele kwa jina la Yesu. Hauyanisikia pia, ndio maana uko vile. Bwana atabadilisha maisha yako. Yesu atakuchange. Haijalishi Samsoni atakatwa nywele, me kitu ya maana kichwa ifae nini? Kichwa ibakie. Bali mtobola macho, bakazania nguvu yake ni nywele, kumbe nguvu yake ni kichwa. Bakakata nywele, bakaacha nini? Oro kichwa kibakia, nywele zitafani. Mwizi mwana niingilie hapa juzi, anaingia ma 2h du matin, telefone yangu Android anabeba, anabeba na maekra, anakimbia navyo, anatoka anaenda. Mimi namwambia madam, madam anataka sema, oh, jua nini hivi? Nikamwambia no, kisi tuko wazima, kila kitu kinawezekana. Hata tuikale na telefone ya matushi une semaine, deux semaines, un mois, kama tuko wazima, Mungu angali anaweza tenda. E Bwana, ya maana ni uzima, ya maana ni uhai. Kama bado unaishi, Mungu angali anaweza. Kama bado unaishi, Mungu angali anaweza. Anaweza badilisha maisha yako hata leo, hata leo. Unaweza ingia hapa na maisha yako ina change, inabadilika. Oh, haleluya! Unaweza ingia hapa na ta vie ina change. Kisi uko mzima inatosha. Basi kuwe juu ya telefoni. Kuko ba mama huko nasikia balibaua, bamwizi balimuingilia, balimuua. Wewe unadhania ni problem ya bamwizi, kumbe kuko ingine problem ya kupenda vya dunia. Muniue tu, sitakupa telefoni. Unapenda vya dunia. Pana biende, me wewe ubakie mzima. Ndio maana Yesu anawaambia ba mitume, aseme mkipata chakula mshukuru na mavazi mshukuru. Kwa kwingine anasema hivi, aseme mwili ni bora kuliko mavazi. Haleluya. Kama unaishi ni bora kuliko mavazi. Aseme uzima ni bora kuliko chakula. Vile tunaishi tu inatosha. Mwambie Bwana asante kwa uzima. Mwambie Bwana asante kwa uzima. Asante kwa uzima. Mwa hii vita ya ba M23, kama sio Bwana nani angesimama? Ni Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza itika kama muvita tunaweza vala makoti? Muvita me tunapendeza, au shangale. Muvita me tunanona. Angalia bimama hapa kisi binanona nona na tuko muvita. Hata kama vita iko 50 kilo ya bunga inaingia. Hata kama vita iko 25 kilo ya bunga. Oh, Yesu hayatusahau, Yesu hayatusahau. Yesu hayatusahau. Iko na sie atenda Yerusalemu, atuache katika vifungo. Nimalize hivi. Wakaleta punda. Walipoleta punda, akaipandia. Akaipandia. Mimi nadhani ningia kidogo mu kestio zangu za kiroho. Wakati punda inakuya, Yesu akajiuliza, uko tayari nikupandie? Uko tayari nipande yulu yako? Punda akasema, mimi mwenyewe walikuwa wanafunga kujua, mimi mwenyewe walikuwa wananifunga mu 1 metre, sikuwa najiongezea. Meleo na mimi unanifungua tuingie Yerusalemu. Jua nini nikatale usinipandie? Yesu panda, panda, panda kumgongo yangu, panda. Yesu akaikala namna hii, Yesu akapiga mgulu namna hii, akaingia, akaingia, akara, punda ikaenda. Oh, punda ikasonga mbele. Jesus Christ, hallelujah. Punda ikaenda. Mwambie mwenzako usikatale Yesu akupandie. Au yamwambia na apeti, mwambie hapana kukatala Yesu akupandie. Haleluya.
Usipandiwe na mabazerishe, usipandiwe na manyumba, pandiwa na Yesu, paske manyumba itabakia, mabazerishe itabakia, na Yesu ataishi milele. Yesu ataishi, Yesu ataishi, Yesu ataishi. Na kuna siku niliwahi kuuliza Mungu, barafiki ya mtu ni bangapi mu dunia? Yesu akaniambia watatu. Wa kwanza ni miti, wa pili bulongo, wa tatu mie Yesu. Pourquoi? Sa mtu anakufa, bulongo ananipokea na muti inajenga sanduku, mimi naingia, kisha Yesu ananichunga ndani ya kaburi. Hii manguo uko nayo haiko rafiki yako, itabakia. Manyumba itabakia. Pokea Yesu, utaenda naye hata katika shida. Pokea Yesu, utaenda naye hata katika shida. Pokea Yesu, utaenda naye hata katika shida. Oh Jerusalemu, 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 Jerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Twende Jerusalem. Akapanda, bakaanza kwenda. Sasa anaanza enda, mama walifanya bakatandika vikwembe, katandika masiperi, katandika matawi, bakatia mbele. Oh, haleluya. Bakatia mbele, punda akapita. Kule sikuuliza question, nataka niulize question hapa. Kati ya Yesu na punda, nani alitembelea vikwembe? Punda ndio alitembelea nini? Mevikwembe walivitandika juu ya nani? Mepunda akatembelea. Njoo niliongea asubuhi. Heshima tunapataka hazikui juu yetu, zinakuya juu ya Yesu. Mejuu tunabeba Yesu heshima. Papa yetu mchungaji akishuka hapa, mwe wote heshima haiko juu yake, juu ya Yesu mwanabeba. Ukibeba Yesu atakupa heshima. Ukibeba Yesu atakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haye, niliongea asubuhi ile na mimi niko naiongea. Haye, imani wa hivi mtoto wa 30 anaweza simama kwa hii madhabahu na basema naikala na mwe mnaikala pale. Yesu we, Yesu, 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 Yesu peke yake ndiye anasababisha. Bila Yesu siwezi salimia papa. Bila Yesu siwezi salimia baba zee. Bila Yesu siwezi simama hapa. Bwana sana naweza simama hapa bila Yesu. Sana basimamisha hapa. Niko nawaambia msimame, mnasimama. Inua mikono yu. Tuombe Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Haiko juu yangu. Haiko juu yangu. Haleluya. Na Biblia inasema neema mumeipewa ni kwa ajili ya rehema za Mungu. Mtu asije akajivuna. Siwezi jivuna, siwezi jivuna. Ni juu ya Baba, ni juu ya Bwana, juu yako Baba, juu yako, juu yako. Haiko juu ya veste, mais juu yako, haiko juu ya koti, juu ya hapana, juu ya bukare, mais c'est à cause de ta grâce. Bwana Yesu asifiwe. Akatembelea vikwembe. Hauiona juu unamwabudu Mungu, mtu anasema niliuza gari, mimi nakupatia hayo. Haleluya. Sasa vile tuko hapa niko naona kwa matanipa telefone sasa tunamaliza. Atanambia mtumishi wa Bwana, connaissance za Ulaya na za Tanzania haupashi zikosa. Kamata telefone, tangaza injili. Na mimi nasema Bwana asifiwe. Haiwezi kuya juu yangu. Ile gari ukiipata haikui juu yako. Ile nyumba ukiipata haikui juu yako. Inakuya juu ya nani? Heshima za Bwana. Haleluya. Mzee mmoja akipata shida, mnapambana atoke mwa ile shida. Haiko juu yake. Ni juu ya nani? Mwambie mwenzako usijivune, ni Yesu tu. Balozi bako na kushindwa juu ya Yesu. Bachawi wanakupangia mabaya hawatakuona juu ya Yesu. Ulimwengu ya giza inapanga ukufe mwai mwaka, Mungu anasema 2026 utaimaliza, 2027, 2028, 2029, 2030 utaona watoto ya watoto yako, utaona bashukulu, bashukuluza na binjokororo na binjokororororororo, utaona. Haleluya. Pesa ngame na pona mata. Haleluya. Nipe amina nipande zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize. Tumalize. Yesu alipoingia Yerusalemu, Biblia iko wazi. Walipotandika na wakaenda wanaimba, Hosana mbarikiwa. Hosana Mbarikiwa. Punda aliyekuwa anafungwa angetoa wapi heshima ya hivi? Angetoa wapi heshima? Mesai iko nakuya, banaimba Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana. Neno la Bwana linasema Yerusalemu ikasikia sauti, miguu ya watu ikatikisa Yerusalemu. Yerusalemu ikapata tetemeko la nchi, watu wakasikia tremblement de la terre, wanasikia tu hata milima inaimba Hosana, ndege inaimba Hosana, oh, watu wanaimba Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yesu iko juu ya punda, alipenda kutufundisha kwamba dunia kuna wafalme, dunia kuna wakubwa, na yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni mkubwa wa wakubwa. Oh, ni zaidi ya wakubwa wa dunia. Attention kumutu mwatatuma sie wote tunapiga magoti. Ni shefu wa mashefu. Siku moja niko mkutano ka pastere Mazino Kusinai, akapana ushuhuda akasema hivi, tulikuwa mbari mkutano ya ba representant ya CEPAC. Sasa tuko mule tunataa omba, tukaona president wa district yote ya Bukavu Msepaki anapiga magoti, iko na gari zaidi yetu, iko na manyumba, anapiga magoti. Sasa alipiga magoti akalala tena. Sasa alilala, mimi niko na kagari kamoya, nikasema kwenye chef analala juu ya Yesu, kumbe mie nitafute hata mai ya matope nifanye nini? Benye bako na franga mbele ya Yesu banapigaka magoti. We mwenyewe uko na maisha ya kavu chungu, bakwambie piga magoti, unakiona unavala zilipendwa me magoti na kushinda. Kuko bebako na manguo $500 mbele ya Yesu wanasema Yesu ainuliwe. Daudi anachezea Bwana mpaka manguo inatoka. Banamwambia juu ya nini? Anasema juu ya Bwana. Kuna watu wanaamini Bwana amewatendea na mbele ya Bwana wanashuka. Mwambie mwenzako acha kiburi, nyenyekea weye. Ile mavazi yako rishe iache kule, hapa hakuna cha vazi rishe. Lala mukarona we. Juu ya nani? Saa zangu zinaniacha. Akaenda naye mpaka Jerusalem. Wakati anafika akasema no, direction ya kwanza mwekalu. Alipoingia mwekalu akakuta hekalu banaigeuza soko, banaigeuza fasi ya kuuzisha. Akapindua mameza, akapindua mameza, akasema nyumba ya baba itakuwa nyumba ya sala. Haleluya. Na mule mule miujiza ikafanyika, viwete wakakuya wakapona, vilema wakapona. Wakorinto wa kwanza inatuambia mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Manake kila mwenye iko hapa ni kanisa. Yesu haiko mwa hii nyumba, me Yesu iko ndani ya moyo wa mtu hapa. Yesu angetafuta manyumba, peut-être angeingia Musimirna, angeenda Amerike. Mejuu hatafutaki manyumba, anatafuta mioyo ya watu, anatafuta mioyo ya watu. Sisi ndio hekalu la Bwana. Tusifanye hekalu la Bwana kuwa biashara. Kuna mtu anaimba akitoka anaenda zini. Kuna mtu anaimba ni mlozi wa nguvu. Korale iko nashindwa kuendelea juu wewe ushabloke. Mungu akuokoe. Mungu alituokoa na zile zote vifungo. Haleluya. Kuna watu wanafungwa na dhambi, wengine wanafungwa na pombe. Washaja wanaingia mkanisa lakini ni walevi. Wanaingia mkanisa lakini wanakunywa pombe. Niliwahi kuambia katikati ya juma, Bukristo mama, tulikuwa na mwe. Haiko kuimba tenoro na soprano. Yesu azali monene na biso. Zambe Sanjolama. Ah! Haiko njo Bukristo. Hii kuhubiri yangu haiko njo Bukristo. Maisha ya utakatifu, maisha ya woga wa Mungu. Yusufu anasema Yakobo haiko, baba yangu haiko, Israeli haiko, bwanako haiko, lakini Mungu wa mbinguni iko. Ule Mkristo iko wapi? Mwatasema papa na bino haiko, bazee ya kanisa habiko, baimbaji habiko, lakini Yesu ananiona. Tumaana Biblia inasema ndajificha wapi uso wa Bwana? Haleluya.
Alikuja kusafisha hekalu, na alipofungula macho alipenda uone kama hivi vya huku ni vya zambi, umpe Bwana maisha. Wengi mnatoka mnaenda Goma mbiashara, eske mnaendaka mbiashara? Ba mingi mnatoka hapa mnaenda Dubai, mwingine mnaenda Chine, wengine mnaenda Misisi kutafuta maisha. Eske c'est vrai? Unaenda tafuta maisha au unaenda tafuta mwanamke? Maisha gani ya kisiri uko nayo? Tusifurahie tu mitende, tusifurahie tu aliingia Yerusalemu, tuangalie maisha yetu, eske tunampokea Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana aturumie. Mungu atusafishe. Simama tuombe Mungu kwa dakika moja. Simama. Simama tuombe Mungu kwa dakika moja. Funga macho. Angalia maisha yako ya siri. Usifurahie mitende tu. Usifurahie hosana mama. Na ukitoka hapo utaenda loga batoto ya watu. Utaenda tutilia masumu mchakula. Tuko na masumu mutumbu za zishaki, kumbe wewe ndio unatupatiaka. Unaona mtoto wa watu walunga ndoa, ushasikia wivu unaenda bana tumbu yake. Uko mama Mkristo, me uko hapa kadia mpemba wa nguvu. Unatoka hapo unaenda Bulaya, tunazania ulisafiri, kumbe ulienda mu vyengine. Kuko mtu yuko analipa transport kwenda kuzini, analipa transport. Sheri wa Bulaya alimuita, analipa, anaenda zini. Mungu atondolele roho Msimirna. Tuishi woga wa Mungu. Haleluya. Yesu akija hapa, eske hii Pasaka tuko na fete? Tutaifete. Na Biblia inasema isiwe nimekwisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Funga macho kwa dakika moja, waza kwenye unapitaka msiri. Mawazo tu, fikiria. Angalia sasa unaendaka Misisi, unaendaka wapi? Dada, sasa unaenda ku universite. Bazazi banazania ulienda soma. Eske unaendaka soma? Bazazi bakikuuliza makesi, kuko batoto leo ukimwambia 1 plus 1 égale combien na iko ku universite na hata yo. Zamani mtoto wa 4e alikuwa anajua kudefendre français. Mais leo kuna kuta mtoto wa universite na yui Kifaransa. Juu hakufuata masomo, alifuata ujinga. Telefone yako tukikamata mnayala nini hapa? Wale telefone yako nini nayala hapo? Papa mchungaji akisema tu mlete matelefone hapa. Aina nachunguza mu matelefone zenu. Mnayala nini? Mnayala mahubiri ya kanisa ya Smirna. Nilipita mkonte ya Smirna ya YouTube. Tuko ba Kristo ngapi? Mimi nilikuta ba abone 306. 306. Meangalia watu ngapi bako na matelefone. Banani bakitoka hapa batenda fata ibada. Banani bakitoka hapa simu yao bataitumia kufata ibada. Media iliuziwa juu mufata ibada. Mimi nafataka ibada za Smirna. Mimi naangalia na aime na like niko abone me watu wako wangapi? Zaidi ya 1000 combien? Me wangapi ni ba abone ba ile compte? Kitoka hapa wangapi batenda fata ibada na watoto yao? Mnafundishaka watoto wenu nini? Watoto wetu sio Wakristo ndio wako na nyonga viuno kwa masomo. Ndio wako wanacheza mubaya kwa masomo. Mnachafua hekalu la Bwana. Ushafunga macho. Karibu baba yetu mchungaji kutuombea rehema.
Mungu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ulipoingia Yerusalemu ulikuwa na kusudi kubwa la kusafisha hekalu, kwa sababu nyumba ya baba yako haikukuwa tena nyumba ya sala. Wanadamu walikuwa wamekwisha kuigeuza kuwa pango la wanyang'anyi, wakaigeuza kuwa soko. Na leo kanisa la Smirna liko hapa. Wewe uchunguzaye mioyo, unajua hali ya kila mtu ambaye yuko hapa kwenye mkutano huu. Tunajiweka kwa mikono yako Bwana na kutaka kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya kondoo taifa lako walio hapa. Neno lako linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu wanatamani kupumzika hapa. Kuna watu ambao wanabeba mizigo mizito ya dhambi, wanabeba uovu, lakini Bwana tunaomba Asubuhi ya leo uone huruma kwa ajili ya watu ambao wameharibisha miili yao, wameharibisha roho zao, wameharibisha maisha yao, wameharibisha nyumba zao, wameharibisha kazi zao. Tafadhali Bwana, leta uzima mahali ambapo kifo kimekwisha kuingia. Tafadhali Bwana, simama hapa, ongea na watu wako ili kwamba wajue ya kuwa wakikubeba katika maisha vyote vitatembea, vyote vitanyoroka, vyote vitapata uzima. Kwa jina la Yesu Kristu tunawaombea kaka, dada, baba na mama ambao wamekuacha mbali, wale ambao wamefungwa kama wanyama kwenye majani. Kuna watu wamefungwa na wachawi, kuna watu wamefungwa na desturi za kuzimu, kuna watu wamefungwa na tabia mbaya. Leo Bwana, usiwaache katika maisha yale, acha wafunguliwe, waingie Yerusalemu pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Aksanti kwa sababu hosana iliyoimbwa ilikuwa na maana makubwa. Okoa Bwana, okoa Bwana. Kuna watu wanatamani wokovu hapa, kuna watu wanatamani maisha yokolewe, ufunguliwe, wapate kuurithi uzima wa milele. Tunakushukuru Bwana sababu taifanya. Mwimbaji akasema, wa kwanza wa wenye dhambi ni mimi, lakini ninafurahi sababu Yesu Mwokozi wangu ataniosha kwa damu yake. Osha watoto wako, fungua maisha yao, tengeneza vile ambavyo vimeharibika katika maisha ya watu. Hata tunaweza kukamata msimamo mpya, tunaweza kukamata orientation mpya, tunaweza kukamata uzima mpya katika maisha yetu, na yale ya kale yote ionekane imepita, na tazama yote yanakuwa mapya. Bariki roho hizi katika jina la Yesu, amina.
Asante, tunashukuru sana mwalimu, tunashukuru zaidi Mungu.